Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Wito Wako, kipindi kinachoandaliwa na kuletwa kwako nami Padre Innocent Bahati wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, ninakualika katika kipindi cha Fahamu Wito Wako. Basi ili tupate kibali machoni pa Mungu, tuanze kwa sala. Mwenyezi Mungu, utusaidie sisi watu wako kuelewa uzuri na fadhila ya ndoa na maisha ya familia, kuthamini utakatifu wa maisha ya ndoa na familia na kuenzi heshima iliyopo katika wito huo. Wabariki wanandoa wote na wanafamilia na uwawezeshe kuishi kuendana na wito uliowajalia. Uzijalie familia zote kuishi kwa amani, umoja na mshikamano, wakipendana na kusaidiana, na kwamba familia zote za Kikristo zidhihirishe ukuu wa kanisa la nyumbani, mahali ambapo wewe ee Mungu unapendwa, kuabudiwa na unaheshimiwa na wote wanakutii, wewe uliye mweza wa yote. Ee Mwenyezi Mungu, uzifanye familia zetu ziwe shule ya kujifunza imani na elimu ya Kikristo na kitalu cha fadhila na tunu za Kikristo. Uwawezeshe wazifanye nyumba zao kuwa chemchemi ya furaha na utakatifu, zikiakisi mfano wa familia takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena, kwa fursa ya kipindi hiki cha Fahamu Wito Wako. Katika kipindi cha leo tunajadili juu ya familia zilizojeruhiwa na athari za migogoro ndani ya familia na ndoa. Wapendwa wasikilizaji, familia ya Yesu, Maria na Yosefu, familia ambapo mwana wa Mungu, neno wa milele wa Mungu alizaliwa kama mwanadamu, ni familia ya mfano kwa familia zote. Familia kama chimbuko la uhai na uzima, shule ya upendo, maadili na uwajibikaji, tena altare ya utakatifu, ni mahali ambapo kila mmoja anapaswa kwenda kujifunza maana ya miito iliyoratibishwa na Mwenyezi Mungu kwa milele yote. Kama ilivyokuwa kwa familia takatifu, familia zetu ni kitalu cha kukuza maisha ya kiutu na Kikristo, tena ni chemchemi ya miito mbalimbali ndani ya kanisa, na ni fursa na uwanja maridhawa wa kuishi imani, kujifunza fadhila na tunu, tena kupokea na kuwajibika kadiri ya miito iliyoratibishwa na Mungu. Ni katika mazingira ya familia na ndoa, wahusika wanaweza kuhuisha na kuhaisha mapendo yao kwa Mungu, kwa nafsi zao wenyewe kama watoto, ikiwa wamejaliwa kwa ajili ya jirani zao, safari inayowapeleka kwenye ukamilifu wa maisha, yaani utakatifu. Familia ni kitovu cha malezi na majiundo msingi ya watoto na vijana wetu, pale ambapo wanajifunza kumsikiliza Mungu katika neno lake, wakisoma alama za nyakati na matukio ya maisha kama ufunuo wa Mungu kwa ajili yao. Familia ni taasisi ya malezi endelevu kwa wazazi na wengineo, pale ambapo kila mmoja anajifunza kadiri iwezekanavyo kulingana na maongozi ya Roho wa Mungu, kutambua tena na tena Mungu anataka nini katika maisha yao. Katika familia, wazazi walio waaminifu kwa maagano yao ya ndoa wataendeleza kazi ya kuwarithisha watoto wao tunu msingi za kiimani, matumaini na mapendo na fadhila nyingine ambazo ni ufunguo wa mlango wa utakatifu. Tunajua ya kwamba hiyo ni kazi endelevu ya uumbaji ambayo wazazi wanashiriki pamoja na Mungu kuhakikisha ya kwamba watoto wanapokea zawadi ya maisha. Mpendwa msikilizaji, tunapoyatembelea maandiko matakatifu tunakutana na uhalisia wa hali ya familia kwa nyakati mbalimbali. Uwepo wa dhambi katika familia umekuwa ni sababu ya mateso na mahangaiko mengi. Familia nyingi zinashuhudia uwepo wa mmomonyoko wa maadili, hujuma na manyanyaso baina ya wanafamilia, Ugaidi juu ya mazingira, ulafi na wa uvunaji wa rasilimali ghafi kusipojali uwiano wa vizazi na uumbaji, kumekuwa ni chanzo cha mateso mengi kwa familia zetu. Leo hii mwanadamu kwa kisingizio cha maendeleo amekuwa ni chanzo cha maangamizi yake mwenyewe kutokana na kuongezeka kwa magonjwa, ajali, vita na vurugu nyinginezo zinazomsibu mwanadamu. Kuongezeka kwa jangwa, ukame na uchafuzi wa mazingira unayaweka maisha ya wanafamilia katika hatari zaidi kuliko viumbe vingine vyovyote. Mwanadamu amepoteza wajibu aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu katika kuutunza na kuustawisha ulimwengu kwa faida yake mwenyewe, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya ya 17 hadi ya 19. Kukosekana kwa uwiano wa kijamii na kiuchumi kumekuwa ni chanzo cha mateso, ambapo manabii wengi tangu Eliya mpaka Kristo wamekemea kukosekana kwa haki. Hayo tunaweza tukayasoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 21, Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 na Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 31. Mpendwa msikilizaji, familia tangu Agano la Kale zimepitia kipindi cha mlolongo wa mateso na umwagaji wa damu unaojidhihirisha wazi katika mauaji ya Abel yaliyofanywa na ndugu yake Kaini. Tunasoma pia juu ya mtafaruku baina ya watoto na wake mababu zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, majanga na maafa yaliyoifika familia ya Daudi, matatizo ya kifamilia yanayojidhihirisha katika familia ya Tobia na malalamiko ya Ayubu. Tunasoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 19 aya ya 13 hadi ya 14 na mstari ule wa 17. Amenitenga na ndugu zangu, ndugu zangu na rafiki zangu wamenisaliti. Papa Francis anaainisha hali ya mateso na mahangaiko aliyokuwa nayo Yesu kuonesha ya kwamba Yesu anajali hali tunazopitia na yuko tayari kutusaidia. Papa anatuambia Yesu mwenyewe alizaliwa katika familia ya kawaida kabisa, tena ya kifukara, yenye kujua nini maana ya kuhangaika, na ndiyo maana haikuchukua muda walijikuta uhamishoni kama wakimbizi. Yesu mwenyewe alikuwa anaguswa na maisha ya familia kwa namna ya kipekee, kwani alitembelea familia ya Petro pale ambapo mama mkwe wa Petro alikuwa mgonjwa kitandani hawezi. Injili ya Marko sura ile ya kwanza aya ya 30 hadi ya 31. Yesu alionyesha huruma na huzuni aliposikia juu ya msiba nyumbani kwa Yairo na Lazaro. Tunarejea Injili ya Marko sura ile ya 5 aya 22 hadi ya 24, aya 35 hadi 43 na Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi 44. Yesu aliguswa sana na majonzi ya mjane wa Naimu kuhusiana na mwanawe wa pekee aliyefariki, kama tunavyosoma Injili ya Luka sura ile ya 7 aya ya 11 hadi ya 15. Tena alitekeleza ombi la baba ambaye mwanaye alikuwa akiugua kifafa, kama tunavyosoma Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 17 hadi ya 27. Yesu alitembelea familia za watoza ushuru kama Mathayo na Zakayo. Tena aliongea na wadhambi kwa upendo wa kipekee kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke mdhambi katika nyumba ya Simoni Mfarisayo. Hayo tunayasoma Injili ya Luka sura ya 7 aya 36 hadi ya 50, Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13 na Injili ya Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10. Mpendwa wa msikilizaji, Yesu anafahamu vizuri juu ya mashaka na mahangaiko yanayokabili familia zetu, na ndiyo maana amekuwa akibainisha hayo katika mafundisho na miujiza aliyokuwa anaitenda, kuonesha ya kwamba anajali na yuko tayari kutusaidia. Yesu anafahamu vyema shida wanazopata watoto wanaotoroka nyumbani kutafuta maisha mijini na kwingineko, kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Injili ya Luka sura ile ya 15 aya ya 11 hadi ya 32. Pia anatuelezea wale ambao wanaelekea kuwa ni wakorofi na watukutu, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 21 aya 28 hadi 31, au kwa wale watoto wanaokuwa wahanga wa vurugu na ghasia, kama tunavyosoma Injili ya Marko sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 9. Mpendwa msikilizaji, Yesu anafahamu aibu ipatikanayo kwa kutindikiwa na mahitaji msingi yanayoongeza furaha na amani ya wanadamu, na hili linajibainisha katika ushiriki wake wa harusi ya Kana, vile tunavyosoma Injili ya Yohane sura ile ya 2 aya ya kwanza mstari ule wa aya ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Yesu anaelewa adha ipatikanayo katika kutelekezwa au kutokutendewa kwa shukrani, licha ya ukarimu na upendo wetu, anapotafakarisha katika mfano wa wale walioalikwa karamuni kisha wasifike, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 10. Yesu anaelewa mashaka na wasiwasi wa watu mafukara ambao wamepoteza sarafu yao ya mwisho, vile tunavyosoma Injili ya Luka sura ya 15 mstari ule wa 8 hadi wa 10. Mpendwa msikilizaji, Baraza la Maaskofu wa Uhispania linatuambia ya kwamba familia zinapitia kipindi cha uhuru wa hali ya juu pale ambapo kuna usawa katika ushirikishwaji wa majukumu, wajibu na haki. Ni wazi kwamba kanuni inayoongoza mabadiliko haya ya kiutu na tamaduni yanamwongoza mtu katika maisha binafsi, jambo ambalo linatafsiriwa na wengine vibaya. Kila mtu anataka aamue mambo yake mwenyewe. Athari zake zinaonekana katika kuongezeka kwa majeruhi na msambaratiko wa familia. Utamaduni wa uhuru uliofurika na ubinafsi unadhoofisha umuhimu wa nafasi ya familia kama ilivyoratibishwa na Mwenyezi Mungu. Migogoro na misuguano inayoibuka kutokana na huu utamaduni wa ubinafsi ni ashirio la kuendekeza tamaa za starehe, mali na uhuru unaosababisha kutokuvumiliana na hata uadui katika familia. Leo hii maisha yamekuwa ni mwendo kasi, na hali hii inasababisha mfadhaiko katika kila sekta ya maisha ya mwanadamu. Kuna mashaka, kutokuaminiana na kupendana na kupenda kufanya maamuzi yanayoathiri sasa, lakini hakuna yanayodumu. Leo hii watu wanajipenda nafsi, hivyo kwamba hatuangalie uhalisia unaotokana na mjumuisho wa mambo mengi. Kule kukosa uhalisia, authenticity, katika kile tulicho kumepelekea kutumiana kama vyombo kunakotuzalishia mfadhaiko zaidi, wasiwasi, mashaka, kutokupenda kujitoa rasmi kwa lolote au kwa yoyote, ikiwa ni pamoja na miito ya ndoa na maisha ya wakfu. Hilo linapelekea kujipenda wenyewe na kujivuna kwingi. Katika hilo tunaona binadamu sasa anatumiwa badala ya kupendwa. Ule utu hauthaminiwi, na hivyo watu wanafika hata mahali pa kugeuza matumizi ya utu wao na kufanywa kuwa ni chombo cha starehe. Mpendwa msikilizaji, tunapoongea juu ya familia zilizojeruhiwa, hapa tunataka kumaanisha mume na mke waliotengana, mume na mke waliotalikiana ambao hawajaoa au kuolewa, mume na mke waliotalikiana na kila mmoja ameoa tena au kuolewa, Familia ya mzazi mmoja, hususani mmoja anapoachika ama kuachiwa watoto. Majeraha ya familia ni mengi, na tena madhara na mateso kwenye familia hizo ni makubwa. Ikiwa mmoja wa wanandoa anajikuta katika hali ya utengano, basi hali hiyo ya kushindwa katika maisha ya ndoa inakuwa ni majeraha ambayo mmoja anapaswa kuyabeba kwa maisha yake yote, hata kama anafanikiwa kuingia kwenye muungano mwingine ambao unaonekana kustawi. Tunapotafakari hali ya wale ambao wametengana, wametalikiana, wameachika, mateso ya wale ambao wanalazimika kusambaratisha mahusiano yao kwa sababu ya kutokutendeana kwa haki, manyanyaso, vurugu, fujo, uchungu na adha wanayokumbana nayo familia ya mzazi mmoja, hatuwezi kuacha kusema ya kwamba kilio chao ni kikubwa hata kama hakiko bayana. Kwa upande wa Afrika, familia isiyokuwa na mtoto inahesabika kwamba imefeli au kushindwa sana. Jambo hilo sio geni katika maandiko matakatifu. Tukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya kwanza aya 9 hadi ya 18 tunaambiwa mateso ya mama mtarajiwa wa Samueli yalimfanya akeshe hekaluni kumwomba Mwenyezi Mungu ampatie mwana. Mahangaiko waliokuwa nayo Zakaria na Elizabeti, ambayo sala yao ilijibiwa na Bwana kwa kupewa mtoto Yohane Mbatizaji, tunaweza kuyasoma hayo Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 5 hadi ya 25. Katika hali hiyo, kwa mazingira ya Kiafrika, mwanamke ndiye aliyekuwa mhanga wa udhia ule, akishutumiwa kuwa tasa au mgumba, hata kama mwanaume ndiye aliyekuwa mwenye shida. Mawifi hawachelewi kumshutumu na kumdharau kwamba amekuja kujaza choo katika familia yao. Hali kama hii inasababisha maumivu makali moyoni na akilini. Jitihada za kila aina zinafanyika kuhakikisha ya kwamba wanapata mtoto. Ni heri kwamba akina baba wengi ni wapole wenye familia zao, maana wangecharuka kupima vinasaba kwa maana ya DNA kwa ajili ya watoto wao, wangeshangaa. Inapotokea mama hana mtoto, hata ikiwa sio kwa shida yake binafsi, na ikiwa kwamba hajishughulishi bila kuangalia ya kwamba ndoa ilifungwa kanisani au la wengine wao walifukuzwa kwenye familia. Kama suluhu, mwanamke alishawishiwa kuchukua mwanamke mwingine rasmi au kuishi mchepuko. Nini kinachotokea hata katika muungano wa pili ikiwa hakuna mtoto? Mpendwa msikilizaji, kuna baadhi ya familia ambazo zimejeruhiwa kutokana na mmoja kuwa na magonjwa hatarishi na yasiyoponyeka, au mmoja kuwa mlemavu, au mmoja wa wanandoa anajiingiza kwenye ulevi wa pombe na madawa ya kulevya au kujiunga na madhehebu, hivyo kwamba analazimika kubadili mfumo wa maisha. Katika hali kama hizo, umoja na muungano wa wanandoa husika unaingia matatani. Kwa kawaida, wanawake ndio waliodhurika zaidi kama wahanga, kwani wanawake aliye mgonjwa anaweza kurudishwa nyumbani kwa wazazi wake na ndugu zake ili apate kuuguzwa huko. Katika hali kama hiyo, utakuta ya kwamba mwanaume anaingia kwenye mahusiano mapya na hata kuoa tena. Tatizo lingine, ukosefu wa uaminifu katika familia imekuwa ni sababu ya majeraha, maumizo na maumivu na huzuni isiyoisha. Papa Francis akiongea juu ya familia anasema, unaweza kubaini jinsi ambavyo watu wanaweza kujiingiza katika mahusiano kadha wa kadha pasipo kusita wala kuona shida. Watu wanaweza kuendelea kubadilisha mahusiano kama vile wanabadilisha mashati au magauni. Mahusiano leo hii yanafananishwa na mitandao ya kijamii, kana kwamba upendo unaweza kuunganishwa au kutokuunganishwa kadiri mtu anavyojisikia au kupenda, na vivyo hivyo mahusiano yanaweza kuanzishwa na kusitishwa kadiri mmoja anavyowaza au kusukumwa na miemko yake. Hapa ndipo unagundua ya kwamba maisha hata yale ya ndoa yanafanywa kwa mithili ya mikataba badala ya agano, sakramenti na kifungo. Leo hii mahusiano yanajengwa juu ya matumizi, kama vile tunavyotumia vitu au mazingira, na hili linadhalilisha utu na thamani ya ubinadamu wetu. Kutokana na dhana ya matumizi ya vitu na mazingira, baada ya kumaliza matumizi yake, basi kinachofuata ni kutupa vile visivyofaa tena. Kwa hiyo watu leo hii wanatumiwa na kutupwa, wananyonywa na kudhulumiwa utu wao, wanapimwa kwa vigezo vya ubora wa kufaidiana, na kama hakuna kufaidiana, basi tunaagana. Baadhi ya mateso na mahangaiko mengine katika ndoa ni kukosekana kwa uaminifu, vurugu, uongo na manyanyaso, mapenzi holela na ya tamaa kwa mmoja wa wanandoa. Kuna familia ambazo zinajikuta pia zimesambaratishwa kutokana na uwepo wa vita, kifungo, magereza au kazi. Familia nyingi zinateseka kutokana na ile hali ya vurugu, vita na uhamiaji. Tatizo lingine ambalo tunaweza kuona ni chanzo au chimbuko la mateso na majeraha makubwa ni ufukara au umaskini ambao umekubuhu. Mateso na mahangaiko mengine yanasababishwa na hali hiyo. Kwa wale wanaoishi mijini, wanapokumbana na adha ya kukosa ajira, kukosa makazi, lishe na mahitaji mengine msingi ya maisha, huweza kufanya baba wa familia kuikimbia familia yake. Kupungua kwa idadi ya watu kutokana na itikadi inayopigana na kuwa na watoto na kukuzwa kwa siasa zinazoshabikia afya ya uzazi zinajenga sio tu hali ambamo uhusiano kati ya vizazi si thabiti, bali pia ni hatari kwamba baada ya muda fulani kupungua huku kwa idadi ya watu kutapelekea umaskini wa kiuchumi na upotevu wa matumaini kwa siku za mbeleni. Mpendwa msikilizaji, familia zinapitia changamoto nyingi na tofauti kadiri ya mazingira, watu na tamaduni. Baadhi ya wazazi ambao wanajishughulisha na malimwengu wanatoa nafasi ndogo kwa mambo ya usuyo familia na ndoa au ya usio watoto. Mababa wa sinodi ya familia wanataja baadhi ya changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na wazazi wengi kurudi nyumbani wakiwa wamechoka na pengine wangalipenda kupumzika pasipo kusumbuliwa au kuongeaongea na watu, hata wale wa nyumbani kwao. Hili linaibua swali lingine kwamba katika hali kama hiyo wanaweza kushiriki mlo wa pamoja. Leo hii pia, kutokana na ulevi wa mitandao kama vile simu ya mkononi, internet kwenye kompyuta zetu, runinga, mitandao hii inawafanya wengi wanazidi kutengana, na huenda kwa walio wengi hayo ni maficho yanayowafanya wengi washindwe kuwa na muda wa kuongea, kushirikishana na kurithishana zawadi ya imani, tunu na fadhila ambayo ni wajibu msingi wa kila familia. Wapo wanaosema ya kwamba kwenye familia nyingi kuna msongo wa mawazo na ile hali ya upweke kutokana na kutokuwa na uhakika juu ya maisha yao ya sasa na hata kwa ajili ya siku za mbeleni. Wapo wanaoishi maisha ya mtegesho, ndiyo maana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa rasmi. Wengine hata kwenye familia moja, kila mmoja ana mambo yake, ikiwa ni pamoja na akaunti binafsi, nyumba na hata miradi binafsi na yanayofanana na hayo.
kuonyesha ya kwamba kila mmoja anaishi kwa mashaka juu ya mwingine. Huenda watoto wanawashikilia tu kuwa pamoja, lakini si wamoja, na ndiyo maana familia nyingi zinaongea juu ya kuwekeza kwa ajili ya watoto, maana hawajui wataishi kwa muda gani siku za mbeleni. Changamoto hii inasukumizwa zaidi kutokana na kutokuwepo kwa ajira za kuaminika, kukosa ajira, ufukara na hatima ya watoto kuhusiana na elimu, afya na kadhalika. Sababu nyingine inayosababisha au chimbuko jingine la mateso na mahangaiko ya wanandoa ni kuingia kwenye ndoa pasipo maandalizi ya kutosha. Wapo wengi leo hii wanaingia kwenye maisha ya ndoa kama fashion, hawakujipanga wala kuelewa fika kile kinachojumuishwa kwenye maisha ya ndoa na familia. Kutokana na hali kama hii, hawa ni watu wanaoshindana tena na tena, na mara nyingi huishia kutokukubaliana katika mambo mengi, ikiwa ni pamoja na wajibu wa kila mmoja katika ndoa. Katika hali ya mashindano kama hayo, wanandoa husika wanaweza kufurahia na kuthamini uzuri wa maisha ya ndoa? Ni kweli ni kwamba hawataweza. Hawa ni watu waliooana na wanaishi pamoja, lakini hawawezi kufurahia uzuri na ukuu wa ndoa na familia katika ujumla wake. Mpendwa msikilizaji, madawa ya kulevya ni chanzo cha mateso mengi kwenye familia zetu. Papa Francis anatuambia ulevi na madawa ya kulevya ni moja ya mambo yanayotajwa kama misiba ya nyakati hizi ambazo zinamomonyoa familia, kuzitesa na utengano. Ulevi wa pombe, kazi na mapambano dhidi ya mfumo dume na kiu ya kutamalaki katika media, yaani vyombo vya habari, ni shida kubwa kwa familia zetu leo hii. Baraza la Maaskofu wa Argentina wanatukumbusha ya kwamba jamii katika ujumla wake na mwelekeo wa siasa za nchi hazijabaini kama madawa ya kulevya na ulevi ni tatizo kubwa ambalo tunapaswa kulitazama kwa jicho lingine. Mpendwa msikilizaji, athari za madawa ya kulevya na ulevi ni nini? Tunazidi kushuhudia familia zikisambaratika, watoto wakikosa haki na heshima ya malezi kutoka kwa wazazi wote wawili, ilhali wote wako hai. Katika hili tunaweza kusema ya kwamba tuna ongezeko la watoto yatima licha ya kwamba wana wazazi wao hai. Tunashuhudia pia wazee na wagonjwa wakitelekezwa, ongezeko la watoto wa mitaani na machokoraa. Changamoto inayoibuka ni je, mtaa ulizaa lini? Inakuweje jamii inaruhusu tunakuwa na machokoraa? Tunaona watoto na vijana ambao kule kuvuka kipindi cha kubalehe, ikiwa hawakusaidiwa, hakika maisha yao yanakosa mwelekeo na dira, na ndiyo maana maisha ya wengi hayana ule ukina. Kila kitu ni kupapasa papasa tu. Ashirio lake ni kuchanganyikiwa kwingi na kukosa utambulisho sawia. Mabadiliko ya tabia yanayoendelea kupigiwa chapuo sasa hivi kama tatizo lile la ushoga na usagaji ni moja ya matatizo yanayotokana na changamoto hii. Papa Francis anatukumbusha ya kwamba idadi kubwa ya watoto leo hii wanazaliwa nje ya utaratibu ulioratibishwa na Mwenyezi Mungu na kuthibitishwa na kusimamiwa na kanisa, yaani katika ndoa takatifu. Wengi wa watoto hao wamelelewa ama na mzazi mmoja au wengine babu au bibi, mayaya, au wameasiliwa na wazazi wengine ambao wengine ni wale wanaoishi katika hali ya ushoga na usagaji na katika mazingira yanayofanana na hayo. Mpendwa msikilizaji, unajisi na udhalilishaji wa watoto kimapenzi ni moja ya changamoto ya nyakati zetu. Jamii zinashuhudia vurugu nyingi sana kutokana na vita, ugaidi, uwepo wa uhalifu ulioratibishwa umekuwa ni chanzo cha kusambaratika kwa familia nyingi, ongezeko la watoto wa mitaani, machokorana na kadhalika.
Udhalilishaji wa watoto kingono ni kikwazo kikubwa zaidi unapofanyika mahali ambapo watoto walidhani ya kwamba wako salama, hususan ndani ya familia, kwenye mashule, jumuiya au taasisi za kiimani. Kadiri ya Papa Francis, mababa wa sinodi wanasikitishwa na tabia za tamaduni katika ulimwengu wa sasa usioweka mipaka katika hisia na misimamo wa mtu. Kwa kweli, hisia na misimamo huu wa kujipenda kibinafsi hakumpi mtu fursa na nafasi ya kukua na kufikia ukomavu wa mtu mzima. Ongezeko la maonyesho ya ngono au picha za utupu, biashara ya mwili, ukahaba, ushoga na usagaji unaochochewa na matumizi mabaya ya mitandao umeendelea kudhalilisha utu wa mwanadamu, hususan anaposhurutishwa watu wengine wajiingize katika biashara haramu dhidi ya hekalu la Roho Mtakatifu kwa ukahaba, ushoga na usagaji. Mambo haya yanafanywa kimfumo, hasa yanapopelekwa kwenye watoto wachanga, watoto wadogo, shule za msingi na shule za sekondari, na hatimaye wanapofika kwenye vyuo na kadhalika, wanakuwa sugu katika mmomonyoko huu wa maadili. Mpendwa msikilizaji, ni lazima tukubali na Mungu kwamba mwili wa mwanadamu sio chombo cha kutumia na kutupa. Moja ya changamoto nyingine ambayo familia zinapitia kwa kasi kubwa katika nyakati hizi zetu ni ile hali ya ukatili, uonevu, hujuma na kuhadaiana katika ndoa. Papa Francis anasema kwamba tukiwa na mtazamo chanya kuhusiana na tendo la ndoa, tendo la kujamiana, tunapaswa kulitafakari swala zima katika uhalisia wake. Ni ukweli usiopingika ya kwamba kwa walio wengi na mara nyingi tendo la ndoa au kujamiana halifanyiki kibinadamu na kwa namna iliyo sahihi na kukusudiwa na Mwenyezi Mungu. Athari zake ni kwamba tunawatumia wengine kama fursa na vyombo vya kujifurahisha na kujistarehesha ili kukidhi silka na matamanio yetu. Katika ulimwengu tunaoishi leo, tendo la ndoa au kujamiana limesumishwa na itikadi ya tumia na kutupilia mbali. Mwili wa mwingine unaonekana kama ni kitu au ni chombo unachoweza kutumia kadiri ya mahitaji na utoshelevu, na ukiisha tosheka au kutohitaji tena, pengine kutokana na kupoteza ladha au maana, unaweza kutupilia mbali na kutafuta kingine au mwingine. Je, tunaweza kupuuzia au kutotilia maanani mifumo mbalimbali inayoshabikiwa leo hii ya kiutawala, majigambo, matumizi mabaya ya mwili kama chombo cha starehe na kila aina ya ukatili unaofanyiwa wanawake na watoto katika uwanja wa kujamiana? Inawezekanaje wanadamu tumesahau heshima iliyopo katika wito wa kuwapenda, kuwathamini na kuwajali wengine kwa kile walicho mbele ya Mungu na mbele ya nafsi zao, ukilinganisha na itikadi zinazodhalilisha utu ambazo zinapigiwa upatu katika media za utandawazi? Tunawezaje sasa kuzisaidia familia zilizojeruhiwa? Kwa kweli, katika kujihusisha na uponyaji wa familia zilizojeruhiwa, tunapaswa kumtazama tabibu wetu mkuu, yaani Yesu Kristo. Kuna mambo kadhaa wa kadha ambayo yamekuwa ni changamoto kwa familia na maisha ya ndoa leo hii. Ni mambo ambayo kila mmoja wetu anawajibika kuyashughulikia. Mambo hayo ni pamoja na utamaduni unaoasi mafundisho ya imani, neno la Mungu, tunu msingi, fadhila na urithi wa kiimani, hususan imani ya Kikristo. Jambo la pili ni suala la talaka. Kanisa na ulimwengu kwa sasa tunashuhudia upepo unaoyumbisha familia na ndoa toka ndani na nje kutokana na kule kushabikia mambo ya talaka. Jambo la tatu ni malimwengu. Wanandoa na wanafamilia walio wengi Katika ujumla wake wana mahangaiko na shughuli nyingi zisizotoa fursa ya kupatikana na kushiriki mambo ya msingi ya familia na unyumba. Papa Francis anatukumbusha ya kwamba kuna changamoto nyingi na tofauti kadiri ya mazingira, watu na tamaduni. Mahangaiko makubwa, wahanga wakubwa wa changamoto hizi ni wazazi ambao wanajishughulisha na malimwengu, wakatoa nafasi ndogo kwa mambo yahusuyo ndoa na familia na watoto. Katika mahangaiko ya ulimwengu, wazazi wengi hurudi nyumbani wakiwa wamechoka na pengine wangalipenda kupumzika pasipo kusumbuliwa na kuongea ongea na watu, hususan wale wa nyumbani mwake. Hili linaibua swali lingine kwamba katika hali kama hiyo, je, familia inaweza ikawa ni kitalu cha uhai, shule ya upendo na altare ya utakatifu? Leo hii pia, kutokana na ulevi wa mitandao kama vile simu ya mkononi, internet, runinga, inawafanya wengi wanazidi kujitenga, na huenda kwa walio wengi huko ni mafichoni ambapo wanajificha ili wasisumbuliwe na wengine. Wapo wanaosema ya kwamba kwenye familia nyingi kuna msongo wa mawazo, na kutokana na kutokuwa na uhakika juu ya maisha siku za mbeleni, basi wengi wanatamani kukimbia familia zao. Kama nilivyosema, wapo wanaoishi maisha ya kimtegesho. Ndio maana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa rasmi, na wengine wanaogopa kuwa na familia ambayo ni stable kwa sababu wanajua kuna madai yake. Kukosekana kwa ubaba ndani ya familia, hili ni tatizo kubwa katika familia nyingi leo hii. Kutokana na kile kinachojumuishwa katika familia ya mzazi mmoja, akina mama wengi kuona kuolewa ni utumwa na akina baba kuzitelekeza familia zao. Familia inajikuta kutokuwa na hadhi kadiri ilivyoratibishwa na Mungu katika familia takatifu. Jambo lingine ni kukosekana kwa nidhamu. Ulimwengu na kanisa linashuhudia kifo cha mila na tamaduni zilizokazia malezi na maadili yaliyo bora, utu wema na uwajibikaji. Kuna hali ya kutokujali sana baina ya vijana na wazazi au walezi. Hali ngumu ya kiuchumi ni moja ya changamoto pia ambazo tunapaswa kuziangalia. Familia hizi hususan zile za mijini zinapojikuta katika wingu la umaskini unaotokana na kukosekana kwa fursa, matumizi mabaya ya rasilimali na hivyo kukosa fursa ya kujiendeleza katika mambo ya elimu, afya na uwekezaji. Zile za vijijini zinajikuta wakikimbilia mijini kutafuta fursa. Wengine wanafanya hivyo pasipo kujali hatima ya familia wanazoziacha nyuma. Kukosekana kwa mawasiliano ni moja ya changamoto nyingine. Kuna usiri mkubwa unaojengeka katika maisha ya familia leo hii baina ya mume na mke, baina ya wazazi na watoto. Kwa kiasi kikubwa, kila mmoja anakuwa na mambo yake ambayo hayajulikani kwa wengine. Akaunti na miradi ya siri inaanza kuzoeleka siku hizi. Maaskofu wa Mexico wanatuhabarisha ya kwamba vurugu na fujo ndani ya familia zinaibua aina mpya ya migogoro, kwani kile kinachoonekana kwenye familia kwa maana ya hujuma, usaliti na kutokujaliana ni udhihirisho wa hali ya ubinafsi na umimi unaoenda kumtesa kila mmoja kwenye familia, lakini akina mama na watoto ndio wanaoteseka zaidi. Mambo haya ni bayana sana unapotambua ya kwamba mawasiliano ndani ya familia ni duni, pale ambapo kila mmoja anajikinga na kujitetea mno, pale ambapo hakuna kusaidiana na kwamba kila mtu anajihusisha na mambo yake mwenyewe, pale ambapo hakuna shughuli inayoweza kueleza ya kwamba hii ni ya familia. Mahusiano baina ya baba na mama yanatanabaishwa na ugomvi, dharau, kununiana na kuwindana, na pale ambapo mahusiano baina ya wazazi na watoto yanadhihirisha katika hali ya uadui, chuki, hasira na kutokuheshimiana. Vurugu ndani ya familia zimekuwa ni uwanja mpana wa chuki, hasira, shauku ya kulipiza kisasi, kutokuthaminiana na kujaliana, na ile hali ya majeraha na maumizo makubwa kwa mahusiano ya kibinadamu.
Athari hasi za mitandao ya kijamii. Uwepo wa runinga, internet, simu ya mkononi na njia nyinginezo za mawasiliano kunawafanya watu wa karibu wasiwe wamoja. Tunajenga mahusiano na watu wa mbali, ili hali tunaoishi nao hatujihusishi nao. Hii ni changamoto za nyakati zetu. Familia zinajikuta zikisambaratika kutokana na matumizi mabaya ya njia za mawasiliano. Katika hili, familia za Kikristo na familia zote za wanadamu zinaalikwa tena kuingia kwenye jando na unyago na jando wa kisasa utakaowasaidia kunyambulisha yale ambayo tunayaona ni karama ya ukuaji, fadhila za kiutu na zile za kimungu, hivyo kuweza kusaidiana kukabiliana na magumu ya familia ili tuweze kusonga mbele. Wanafamilia wengi pia wanawekeza zaidi kwenye kazi na shughuli za kidunia, wakisahau nafasi ya familia. Akina mama katika kupambana na mfumo dume au fursa sawa kwa wote, wanajiingiza katika shughuli, kazi, biashara na mengineyo, wakitelekeza watoto wao kwa mayaya na shule za awali au shule za bweni. Ni ukweli usiopingika ya kwamba familia maskini zinapitia wakati mgumu. Matatizo yanayokabili familia maskini kwa kweli yanaibua changamoto nyingi kwa kanisa na jamii katika ujumla wake. Kwa mfano, ikiwa mama analazimika kumlea mwanaye peke yake anapoenda kazini, mwanaye huyo anajikuta katika hatari na majaribu mengi katika hatua zake za makuzi. Papa analitaka kanisa kuwasaidia akina mama na wale wanaojikuta katika hali ngumu, ili wasikate tamaa na kufikiri ya kwamba Mungu ni katili. Kiu ya mali na utajiri. Leo hii kuna mahangaiko makubwa ya kutaka kumiliki vitu na hali kuliko kujihusisha na mambo ya familia. Katika kuwashughulikia wahanga wanaochangamotishwa na haya, Yesu alikuwa mwingi wa huruma na rehema, akiwajali na kuwatendea kwa wema walio kwenye maumivu makali ya mahusiano. Yesu aliwaendea wote pasipo ubaguzi, akiwaonyesha huruma na upendo. Kila anayekuja kwa Yesu alijisikia faraja na kuonja uponyaji, na kila aliyemuumini, aliye mfuasi wa Yesu, hana budi kujifunza kwa Yesu namna ya kuwapokea wote, ili wale wenye njaa apate kuwalisha, wale wenye kiu apate kuwanyesha, walio wagonjwa wapate faraja na kitulizo, walio uchi wapate kuvikwa, walio wageni wapate kukaribishwa, ili wote wapate kujisikia nyumbani, Mungu akitukuzwa na mwanadamu kuendelea kustawi. Haya yote nimeyaleta kwenu katika kipindi hiki cha familia zilizojeruhiwa na athari za utengano katika ndoa. Aliyewaletea kipindi hiki ni Padre Innocent Bahati wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Ninawakaribisha studio waweze kutupa wimbo na kama kuna maswali tuweze kuyajibu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji, ninashukuru kwa wale ambao wameuliza maswali, lakini kama nilivyosema, hatuna budi kumtazama Yesu Kristo. Yeye kama nilivyosema tangu mwanzoni, alijua shida za familia, na ndiyo maana katika mafundisho na miujiza yake daima alifundisha na kutenda yale ambayo yaliangazia changamoto mbalimbali za familia ili kutoa suluhisho kwa changamoto hizo. Yesu alipokuwa jangwani, umati mkubwa wa watu ulimjia. Aliwahurumia kwa sababu walikuwa wagonjwa na wenye njaa. Kama Masia aliwaonyesha wema wa Mungu katika mahangaiko yao, tunavyosoma Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi 21. Kadhalika kanisa linaalikwa kupatikana na kufundisha watu tunu za kiimani pasipo kuzimuasimua. Yesu alionyesha huruma kwa watu waliofikwa na majanga na kushutumiwa. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 11 hadi 17, tunakutana na Yesu ambaye anahurumia mjane wa Naini aliyekuwa amefiwa na mwanaye wa pekee.
Yesu alimfariji mama huyu kwa kumfufua mwanaye. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 8 aya 40 hadi 56, tunakutana na lile ombi la mkuu wa sinagogi kuhusu uponyaji wa binti yake aliyekuwa kufani, kuhusu yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12, aliamini ya kwamba akigusa pindo la Yesu atapona. Yesu alimjalia haja ya moyo wake, kama tunavyosoma Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 25 hadi 34. Mbele ya Yesu yule mama anajaliwa alichotamani. Katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 37 hadi 43, mtu mmoja alimjia Yesu akimwomba amponye mwanaye kutokana na hali ya kumilikiwa na Ibilisi. Kwa kifupi tuseme tu kwamba wote ambao walikuwa ni wagonjwa au waliomilikiwa na shida yoyote, walipofika kwa Yesu walipata faraja, kitulizo na uponyaji. Katika harakati za kutaka kila mmoja awe huru, Yesu anakutana na mtu ambaye jamii ilimtambua kuwa ni mdhambi. Yesu pamoja na wafuasi wake waliingia katika nyumba ya mtoza ushuru Zakayo, wakala na kusherekea uongofu wa Zakayo. Mdhambi huyu aliguswa moyoni kutokana na uwepo wa Yesu nyumbani mwake, aliongoka na kufanya mabadiliko makubwa maishani mwake. Kwa hiyo, mpendwa msikilizaji ambaye umeandamana nami katika tafakari hii, pamoja na mengine yote tunayoweza kuzungumza, lililo la kwanza, Yesu ni njia, ukweli na uzima juu ya maisha. Tukilishika neno lake na kuliishi, tukalishuhudia, kwanza kabisa tunanufaika sisi wenyewe, lakini pia tutawafaidia wengine wanaotafuta njia, wanaotafuta ukweli. Kama Yesu alivyosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Haya ndiyo maneno ambayo ninawaalika wazazi na wote ambao ni wafuasi wa Kristo wayavae na kuanza kutenda kadiri Mungu anavyotujalia afya ya roho na ya mwili na maisha ya hapa duniani, ili tukawe wamisionari wa kweli. Basi kazi hii njema ambayo Mungu ameianzisha ndani yetu, yeye mwenyewe akapate kuikamilisha. Mpendwa msikilizaji, ninahitimisha kipindi hiki kwa sasa, lakini ninakukaribisha katika tafakari siku zinazokuja, tuendelee kujiimarisha katika mafundisho haya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde na kuwajalia neema mnazohitaji. Ninawatakia usiku mwema. Amina.
Ni Padri. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakia wakati mwema.
Asante.